Naongea na watu wetu wa maafisa wanunuzi, ilikuwa kwenye sheria ya, ilikuwa kwenye shughuli ya watu wetu wa manunuzi. Nikawa nawaambia sasa ninyi Rais anapambana kutafuta fedha huku na huku na huku na huku, na zingine zinapatikana za mikopo, zingine zinapatikana za misaada, zingine zinapatikana za mauzo ya nje, zinakuja hapa kwetu, zinapatikana kuza uuzaji wa nje tukapata dola, zingine tukapata za mikopo, zingine tukapata grant. Halafu ninyi, nilikuwa nawaambia afisa manunuzi wale wanaofanya wale wa PMU wale wanaoshughulika na mambo ya tenda, nikamwambia halafu ninyi kila mradi mnampa mgeni, kila mradi mnampa mgeni. Kwa hiyo tukihangaika kule kote, ndio hata kama mradi wenyewe ukishatengenezwa unabaki kwetu, lakini pana super normal profit katika baadhi ya maeneo anapata. Kwa anaondoka na fedha hizo. Alafu na zingine zinaweza zilikuwa zimepatikana kwa kukopa, deni linabaki kwetu. Kwa sisi tunakuwa bomba, zinakuja fedha hivi zinapita, zinapitisha, zinaenda kule. Nikawa nawaambia wale wanaoshughulika na manunuzi, mbona wengine walipokuja walikuwa sawa tu na makampuni yetu haya haya ya Tanzania? Mbona wengine hata sasa wako sawa tu na makampuni yetu haya ya Tanzania? Mbona wengine mkishawapa sasa hawafanyi wao, wanawatumia hawa hawa wa Tanzania? Alafu mbona nyie mnaosimamia hiyo miradi, kama ni mainjinia, kama ni watu wa manunuzi, mbona mlikuwa chuo kimoja na wale mainjinia wenye makampuni ya sekta binafsi? Tena wengine waliwahi kuwaazima hata notisi zao. Kwa nini hamwaamini kutekeleza mradi? Ninyi mnaaminiwa kwenye kusimamia mradi, wao hamwaamini kwenye kutekeleza mradi. Lazima tujenge huu utamaduni wa kupenda vitu vyetu vya Tanzania hapa hapa. Sasa unakuta mpaka barabara ya mtaani tu kule, ukiwaangalia jamaa wanaojenga hata utambui wanatokea. Basi sitaki kutaja taifa gani, sitaki kutaja kwa rangi yao, lakini ukiwaangalia unasema huyu kafikaje huku? Alafu anaenda kuwapatia yeye, anabakia anatembea tembea na briefcase yake, anawapatia wale wale mliowaacha, ndio anajenga mradi. Halafu akishawapatia hivyo, yeye anatubana serikali tumlipe fedha kwa wakati. Tukishamlipa anapitisha miezi mitatu au minne hajawalipa Watanzania. Na kwa sababu alipewa rungu kubwa, unakuta hata kwenye kuwapa hiyo subcontract amewapa kwa lugha iliyo rahisi, amewaonea kweli kweli huku watu wako kwenye nchi yao. Sasa hivi hamna excuse, sheria inatoa fursa, sheria inatoa fursa. Na huu ni urithi mkubwa sana ambao Dr. Samia Suluhu Hassan amewapa watoto wa Kitanzania. Sheria inatoa fursa Mtanzania kufanya shughuli hizo na kunufaika na. Lakini jambo lingine ambalo kwenye sheria limewekwa, na hii pia inatakiwa izingatiwe, kutumia pia materials zinazopatikana Tanzania. Kuna viwanda vimejengwa hapa nchini, kuna viwanda vimejengwa vinazalisha material zinazotumika kwenye ujenzi, vipo hapa kwetu nchini na vinalipa kodi. Vipo viwanda vina material mbalimbali na vinalipa kodi. Lakini ilikuwa inatokea kwenye baadhi ya sheria na ilikuwa inatokea kwenye baadhi ya tenda zetu, zinaainisha kabisa kwamba whether it is nondo itoke sijui wapi, whether it is cement sijui itoke wapi, walikuwa wanaweka hivyo. Hii na yenyewe ilikuwa inanyima fursa viwanda vyetu vya ndani ya nchi kuweza kuongeza capacity zake. Ilikuwa pia inanyima fursa viwanda vyetu kukua. Sasa fikiria kama kwenye ukandarasi umempa mtu wa nje, kwenye kununua materials zinazotakiwa kutumika kufanyia ujenzi ule umenunua kutoka nje, alafu baada ya hapo dola ikiadimika unaiuliza serikali.
Kama kila kitu umewapa watu wataondoka nacho, inatoka wapi? Sasa baada ya hapo itatoka wapi? Inatoka wapi kama karibu kila mradi uko hapo umepewa fursa ya kusoma kwa kodi za Tanzania, unafanya manunuzi, kila hiyo shughuli ya manunuzi unawapa wageni. Kwenye ile tender document ulioandaa umeelekeza hata nondo, pamoja na kwamba Tanzania zipo ama materials zingine za kuchimba ambazo ziko hapa, umeelekeza kwenye mradi huu hii itoke nje. Baada ya hapo vidola vyote tunavyokusanya vinaenda huko, alafu baada ya hapo vikiadimika wanasema dola zipo. Unauliza serikali. Sasa inatokea mimi na posti tu picha ya kijana wangu wa chipukizi yule namuishi happy birthday, unaanza kusema kameshiba dola zetu wako, kanakutana nazo wapi?